Tena kueleza alama ya pili ya Kiyama, wa antara alhufata alurata alala, na pia kuwaona wale watu ambao hufata hutembea bea, yani hutembea hawana viatu, alurata waliokuwa ambao hawajui hata kuvaa, maana wanatembea hali ya kuwa hawajavaa. Alurata wako wazi, wako uchi. Alhufata alurata alala, maskini wa kutupwa chaka kabisa, hawana maana. Ala ni watu ambao wakutaka kupewa maendeleo, wakupewa mifumo ya kujisaidia. Riasha, wachunga mbuzi, sifa zao hizo zote Mtume anasema katika dalili ya Kiyama, wachunga mbuzi tutawaona wako katika hali gani? Anasema wa antara. Sasa inakuja jawabu lake kwamba utawaona hao sifa tulizosema kwamba ni watu wanatembea bila viatu, watu hawajui kuvaa, watu ambao maskini wako duni, wanachunga sana mbuzi. Yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kurefusha majengo, wanashindana katika kurefusha nini? Majengo, katika ujengaji. Leo tukitizama ulimwengu wetu hakuna space za nyumba zinazosubiri kujenga chini, nyumba zote zinajengwa juu. Na hawa waliotajwa sifa kama hii leo wanamiliki nyumba kama hizo kwa kiwango fulani, kuonyesha kwamba hii ni dalili ya Kiyama. Haya majengo marefu marefu yajengwao sana, ujue ni dalili ya nini? Kwamba Kiyama kipo karibu. Kwa sababu Mtume alipoambiwa ataje Kiyama lini akashindwa, lakini akawa ameambiwa ataje alama za kutokea hiyo Kiyama, ndio akawa anazitaja. Mojawapo ni hii ya kwamba utaona watu ambao duni sana, kazi yao wao hatembei hata bila viatu, wanatembea bila viatu, hawavai nguo wakajistiri. Leo utaona watu wana utamaduni. Na kwa kwetu huku sio kwamba labda kwetu ilizoeleka kabila moja la Kimasai, lakini pia katika nchi za wengine wapo watu kama wanaishi badawi jangwani jangwani au kando kando ya miji, wanakuwa hawana maendeleo, lakini sasa utakuta wao nao wameshika nafasi katika nini, yatatawaluna fil bunyan, nao wanapambana katika kuirefusha majumba yao, kutanua biashara zao. Kwa hiyo anasema ni Kiyama. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu katika baadhi ya riwaya anasema nahofia kufunguliwa kwenu dunia, maana mkifunguliwa dunia mtafika mahala mtajisahau kwamba kama Mwenyezi Mungu hayupo. Ndio leo tu watu wanavyojisahau pia kwa kule kufunguliwa dunia. Scientists wameongeza kwenda mbele zaidi ya sayansi yao, mpaka sasa imekuwa kwamba gender huwezi ukairidhia itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Gender unaamua mwenyewe uwe nani. Mambo ya transgender yameingia wakati wetu, ni tatizo kubwa sana, linapelekea kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu, inapelekea ambayo kuonyesha kwamba kiyama sasa kipo karibu. Baada ya ilmu kutusaidia, ilmu kwa imepotosha, kama walivyokuwa wale watu waliopewa ilmu huko nyuma, wakaleta ujeuri, kina Arun Ba'ura katika Bani Israil, na pia katika kina Qarun pia na Haman walipewa ilmu. Haman alipewa ilmu ya ujenzi, alikuwa ni mfundi mwashi, injinia mzuri katika mambo ya ujenzi. Na Qarun alikuwa ni mtu ambaye mwenye elimu ya chemistry kiasi ambacho aliweza kuvumbua vitu mbalimbali mpaka mali yake ikawa latanuu bil usba, inakuwa nzito, wakiibiwa watu ambao wenye nguvu. Wakafunguliwa elimu kama hizo na Mwenyezi Mungu, wakajisahau, wakakufuru. Ndio leo hali hii tunaenda nayo. Leo sayansi imekwenda mpaka mtu anafikia anakwambia ulimwengu wote like machines, there's no Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kila kitu kinajipekesha kwa program, ni process tu, kwa Mwenyezi Mungu hayupo. Au wanaita mulhidin, wapo malahidi katika ulimwengu ambao wao hawakubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Wao wanaamini sayansi ndiyo inafanya kazi, ndio kila kitu. Kwa hiyo utaona kwamba haya iliyopita huko kwa watu walipopewa ilmu, wamefunguliwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, wakashoka kufuru. Na sisi ndio tunapoelekea kwa billahi min dhalik. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataje mambo kama haya? Ni kwa sababu ya kujikinga na kujihifadhi.
Mtu mu'min kipimo chake ni muongozo wa Qur'an na muongozo wa Sunna na muongozo wa masahaba wema salihina. Huo ndo muongozo. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Huo ndo muumini atakuwa aongozeke. Kwa hiyo waulizeni wale wenye kujua wenye mambo, ili mpate kutengekea mambo yenu na ili msibabaike, kwa sababu wao wataweza kufanya mipango iliyokuwa sahihi. Sasa tunaona leo majumba wanaoshindaniwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kujibu maswala kama hayo, hadithi inamalizia thumma intalaqa falabithtu maliyan, kisha anasema Sayyidina Umar radhiallahu anhu kwamba thumma intalaqa falabithtu maliyan, kisha akaondoka nikakaa muda kidogo. Thumma qala li, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuniambia, ya Umar, ewe Umar, atadri man as-sa'il, je, unamjua nani mwenye kuuliza? Qal, akasema qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi huyu ni nani alikuwa akiuliza maswala kama haya. Baada ya kutoa jawabu kama hilo, Mtume sema akamjibu kwamba yule ni nani. Akamalizia katika hadithi akasema qal fa innahu Jibril, kwani huyo ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, amekujilieni anawafundisha nini dini yenu, amekujilieni anawafundisha nini dini yenu. Na kwa hadithi kama hii ndio tunapata zile nguzo za ngapi za dini, nguzo za dini ambazo maulama waliotangulia, salafu salih, wema waliotangulia, jazakumullahu khair, wakawa wao wamezipanga kwamba nguzo za dini ni tatu. Arkanu dini thalatha. Ya kwanza alislam, arkanu islam, kisha arkanu iman, kisha arkanu ihsan. Wakasema hizi ndio nguzo za dini. Lakini kuna masala ya amarati saa ndani ya hadithi ambayo inamalizia, kwa uoni wao, kwa ufahamu wao, haikuadhirikia kwamba ni sehemu nayo ya nini, ya nguzo. Kwa wakaja maulama, Mwenyezi Mungu waliowazindua na kuwadhihirisha na kufahamu kwamba wakaona hamna namna yoyote ya kiilmu ambayo inasababisha kupambanuliwe kwamba ilmu ya saa isijulikane au amarati zile za saa zisisomwe. Wakaona kwamba nao waingize ni sehemu ya nguzo kama alivyofanya wanachuoni mbalimbali, na mwanachuoni wetu wa karibuni hivi karibuni amekufa, ambao ni Khadim Safi maarufu sana Sheikh Abubakar Al-Adil bin Ali al-Mashhur, ambaye yeye katika kitabu chake afallahu anhu ameelezea kwamba nguzo za dini ni nne kwa kutumia hadithi kama hii, kwa sababu haya yote ni masuala yaliyoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali la kwanza akaulizwa, nipe habari ya akhbirna al-Islam, Mtume akajibu. Swali la pili akaambiwa nipe habari ya imani, Mtume akajibu. Swali la tatu akaambiwa nipe habari ya ihsan, akajibu. Swali la nne akaambiwa nitajie kiyama, akaambia kiyama siwezi kukijua. Akabasi nitajie zile alama, akazitaja zile alama kwamba kufikia mahali sasa mjakazi mzaa bwana wake, kufikia wale watu ambao wachunga ng'ombe waende uchi, hawana ustaarabu wote, nao wakawa wastaarabu sasa kwa kurefusha majengo, wanashindana kibiashara. Akazieleza alama kama hizi, na baadaye akaendeleza hadithi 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 kuonyesha kwamba sasa maulama akasema kwamba yote baada ya hapo Mtume akasema nini? Akafanya finalization ya kitu ya jambo kama hilo kwamba fa innahu Jibril, hakika yeye huyu ni nani? Jibril. Jaa, amekuja, au atakum, amekujilieni, yuallimukum, anawafundisha nini dini yenu. Hapo ndio ikapatikana nini? Ikapatikana rubaiyatul arkan, rubaiyatu arkan, kwamba nguzo za dini ni nne, hasa kwa ule mtazamo wale wanachuoni wa zamani zetu kwamba fitna zimekuwa nyingi sana, maukorofi yamekuwa mengi sana, Waislamu hawana umoja, Waislamu kila leo ni watu wadhaifu. Kwa nini jambo kama hili likaonekana? Sababu kubwa wanagombana wao kwa wao wenyewe Waislamu, sababu kubwa hawana hii ilmu amarati saa, kwamba ambayo Mtume SAW alisema jamani, ikifika time hiyo mjue ndio hivyo. Watu hii elimu hii hawana. Kwa hiyo wakajitahidi kuiweka nayo ni katika nguzo Muhimu sana hasa kwa hizi asri mutaakhir, asri za mwisho mwisho, wasome ili iweze kuwasaidia. Na hadithi walilhamdu imekuja kwa malafudhi mbalimbali, lakini inaonyesha kwamba yuallimukum dinakum, yuallimukum umura dinikum, yuallimukum amra dinikum, yuallima nasa dinahum. Katika riwaya mbalimbali utaona zimekuja kuionyesha hii hadithi kwamba mwisho wake inazungumzia jambo la dini, la dini, la dini. Kwa hiyo hakuna kitu kukitenganisha ndani ya hii hadithi kwamba hata hizi alama za saa, alama za kiyama ndio zinahitajika. Sasa hapo tukisoma katika hizi amarati saa ndio tunapata kitu kinachoitwa fiqhu tahawulat, kwamba kuona sasa mazingira yamebadilika, twende nayo vipi? Fitna zimekuwa nyingi, tuzikabili vipi? Challenge kila siku zinaongezeka kwa Waislamu, tuziendee vipi? Imekuwa Waislamu si kitu kimoja. Unaweza kutambua wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, lakini unakuta sisi ni kinyume kwa mambo ya madhhabi, kwa mambo ya itikadi, kwa mambo ya intimai hizbi. Yale ni mambo ambayo ya ikhtilafi yapo yamejitokeza, na walidhalika khalaqahum, Mwenyezi Mungu ameumba hivyo, la yazaluna mukhtalifin, hawawezi kuacha kuwa wenye kupishana. Lakini kuna mambo inabidi tuishi katika tasamuh, tasamuh wal muashara tayyiba, lakini unakuta sisi tuko kinyume kabisa, tunaishi kwa magomvi, kwa hafai. Kuna mtu yuko tayari akimsikia Muislamu mwenzie afanye ubaya wote kuliko hata akimsikia kafiri anatajwa. Yani kafiri ambayo yuko kabisa hakubali Mwenyezi Mungu au anamshirikisha Mwenyezi Mungu, anaona ni si chochote kuliko akitajwa mtu Muislamu mwenzie. Hizi ni fitna zimeingizwa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo tukome hapo kutokana na wakati. Mwenyezi Mungu akitujalia, wiki ijayo tutaweza kuichambua hadithi kama hii, kuonyesha kwamba kusoma hadithi ya Jibril inatubainisha sisi na inafungua afaka kubwa sana, inafungua upeo mkubwa wa ufahamu wa hizi zama zetu tunazoishi nazo. Kuna mitihani bado, kuna fitna ambazo zinazuka, lakini zimepandikizwa kwa sababu ya kufanya Uislamu uwe mnyonge. Uislamu unatisha, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi mna utisho zaidi katika nyoyo zao kuliko Mwenyezi Mungu. Lakini wakatengeneza programu ya kutufanya sisi tuwe wadhaifu, na udhaifu huu umekuja kupandikishwa. Kama tunavyoambiwa siku zote, kuna makundi yametengenezwa ambayo ni tunasema ni sunnatul musanna, kwamba ni sunna ambazo zimetengenezwa ili kama kuwakingiwa watu katika ule uadilifu wao, kuwakingiwa watu katika namna sahihi, lakini unakuta watu bado hawajazindukana. Kwa kusomeshana hii tutapata kuelewa tuwe katika madhhabil an-namatul awsat, kati na kati, tusiwe katika ifrat wala tusiwe katika tafrit tukakosea, bali tutakuwa sisi tukae kati na kati. Ndio jambo alilotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Tusiingie katika ile kauli ya Sayyidina Ali aliposema kwamba watu wawili wameangamia kwangu mimi wakati zake ni nani? Almuhibbu ghali, yule ambaye mwenye kupenda sana, na yule mubghidhul qali, na yule ambaye mwenye kuchukia moja kwa moja. Sasa utaona watu kama hawa wanaingia katika utata na ugumu na ubaya, lakini waliokaa an-namatul awsat wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hapo ndo pa kushika. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yasma'una qawla wa yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil nabiyyin wal mursalin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna man khalafa amraka wa asak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.